Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
JP,
Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia itila, yule kapata ndoa ila kukosa mtoto.
za asubuhi.
Nzuri. Vipi, mbona sasa tunapishana? Itakuja pambazuka vizuri.
Samahani na mazungumzo na wewe.
Zungumzo gani?
Hivi kweli mume wangu, kile kitendo cha kufukuza watoto wangu na kuwaita takataka kwako umekiona ni sawa?
Not on the beat.
Hivi Juli,
Macho yako mama
wewe si kwamba nilikwambia kesho ni chuoni uondoke? Au unataka nikufanyie nini mimi?
Mama, sawa nilikwambia nitaenda, lakini wewe mwenyewe unajua hii likizo ni ya muda mrefu na nimejitahidi sana kukaa mpaka likizo imekaribia kuisha, ndio maana nikaona bora nifanyaje, nirudi nyumbani nije kumalizia nijisomee. Sasa nashangaa unavyoniambia mimi nirudi tena chuo mamangu. Kwani mama mimi ni mkimbizi? Mbona mimi sina uhuru na nyumbani kwetu? Mbona kila siku nikirudi nyumbani mama unanifukuzia shule? Kwani mama kuna shida gani hapa nyumbani? Mbona mamangu nakupenda sana na nataka nikae nyumbani. Lakini mambo unaonifanyia mama, yani nashindwa kabisa kukuelewa mamangu. Yaani hivi mama, yani mpaka kuna muda mwingine unanifanya nifikirie hivi mama wewe ni mamangu mzazi kweli? Mara kibao sana umekuwa kuniambia nirudi chuo mama. Yaani mama unipi moyo. Shule nasoma, lakini nikirudi nyumbani hapa ndo najisomea zaidi. Afu nikiona mamangu wewe, yaani ndo napata furaha zaidi ya kuendelea kusoma. Nashindwa kabisa kukuelewa mamangu.
Hata mimi nakupenda sana, usione kwamba nakuchukia nikwambie uende shuleni. Ni manufaa yako. Na hapa mtaani nimeshaona kwamba kuna watu wabaya ambao wanatufuatilia sisi familia yetu, hawapendi tukikaa vizuri, tukivaa vizuri, tukila vizuri, hawapendi. Ndio maana mimi nataka wewe uwe tu chuoni kuto.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitaenda.
Na kuhusu Lea niliyokuambia juzi, unamfahamu mamake?
Hapana, Lea anamfahamu lakini mama yake Lea simfahamu.
Sasa Lea ni ndugu yako.
He? Mama.
Bibi aliniambia.
Nela, mke wangu, mimi nimewafukuza watoto wako? Sio swala la kuwafukuza watoto wako. Mimi sijawafukuza watoto wako. Nilichokimaanisha au nilichokifanya ni kama kuwapunguza kutokana na mazingira yetu jinsi ambavyo tunaishi. Wewe unafahamu sasa hivi uchumi wangu uko chini. Alafu tuanze kubanana hapa. Tutaishije?
Kwa hiyo watoto wangu ni mizigo. Nakumbuka wakati unakuja kuniapproach, si ulinikuta nao? Hebu imagine ingekuwa ni wewe nakufanyia, ungejisikiaje?
Kuna swala ambalo Nela unashindwa kulifikiria. Kipindi mimi na kuapproach wewe, nahitaji kuwa na wewe. Mimi nilikuwa nakutaka wewe. Ingawaje kwa mara ya kwanza mtu unaambiwa penda huwa unapenda na boga lake. Mimi sikujua kama watoto baba yao yupo hai, na baada ya kugundua hilo swala nikaona okay, it's okay. Basi watoto waende kwa baba yao. Mimi nitakaje na watoto wakati baba yao yupo hai? Ndicho kitu ambacho nilikifanya. Hapo kuna shida gani?
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia HITILAFU. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa HITILAFU. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa HITILAFU.
Yaani ndugu yangu na ni ndugu yangu kivipi? Mbona kila siku leo anasoma naye chuo kimoja, tunapishana, hatusalimiani mpaka muda mwingine. Afu tena leo unakuja kuniambia ni ndugu yangu. Ndugu yangu kutokana na nini? Yaani sikuelewi. Kwa nini ndio unakuja kuniambia leo? Siku zote hizo kwa nini hujaniambia?
Mimi na mamake Lea ni mtu na mdogo wake. Mimi ndo nimezaliwa alafu akaja yeye. Umeelewa hapo mwanangu?
He, mama. Sasa siku zote hizo kwa nini kuamua kuniambia mpaka uje kuniambia leo jamani? Ila sawa kama ndio umeamua kuniambia leo.
Na pia sio huyo tu, kuna mwingine anaitwa Adija aliofuatana naye. Wote ni mama zako wadogo.
He, mama. Yaani kumbe mimi nina ndugu wengi hivyo alafu kwa nini hukuwahi kuniambia? Ndio unakuja kuniambia leo jamani mama. Eh? Sijui, yani sijui kabisa kama ndugu. Mimi najua kwa mwenyewe. Kwa nini ndio unakuja tena kujua leo?
Usione kwamba nilikuwa nakuficha sijui nini. Nilikuwa nakuacha kwanza uendelee na masomo yako vizuri. Ukipata muda kidogo ndio nikueleweshe kuhusu ndugu zangu. Sasa elewa kwamba hao wote ni ndugu zako, utakuja kuwaona wote. Wadogo zangu mimi utawaona, mama zako wadogo.
Sawa mama. Lakini yani umenipa wakati mgumu sana kwa sababu yani unanichanganya kabisa. Leo hili, kesho hili. Yani kila siku vinaibuka vitu vipi. Ila sawa, nimekuelewa mama.
Alafu pia mwanangu, nataka utakapomaliza chuo, kuna zawadi nataka nikupe mwanangu.
Zawadi. Zawadi gani tena mama?
Zawadi nzuri tu mwanangu, pia ni kinga kwako, kwa maadui zetu wa mtaani.
Ah, sasa naona naenda kuchanganyikiwa. Yaani nachanganyikiwa kabisa mama.
Kwani watoto kule si wamelala? Kama leo asubuhi wameamka, si wameamka? Sisi kitanda kimoja hapa, maisha yamebadilika. Tena unanijazia watoto kutoka kwenye kwa baba yao kule, unawaleta tena hapa. Mimi nitaishije sasa hapa? Nitawezaje kuwahudumia wale watoto? Nikuhudumie wewe, nijihudumie mimi, nihudumie na wale watoto. Eh? Hii nyumba yenyewe nakupangisha. Eh? Sina kazi. Hata kama ndio wapo likizo. Kwa nini likizo yao siimalizie kwa baba yao mwenye mshahara anayefanya kazi? Anajua watoto wanakulaje, anajua familia yake inaendaje. Mimi sasa hivi sijui chochote. Eh? Nimefukuzwa kazi. Sina mshahara wowote. Sasa hivi waanze kunisumbua, watoto wanakuja hapa ndani. Hivi inaingia akilini? Alafu kila siku ukiongea swala unalia, unaonyesha kama vile nakunyanyasa. Mimi nakunyanyasaje wakati unajua kabisa maisha jinsi yalivyo? Eh? Haya maisha sio ya kubanana. Kila mtu abebe mzigo wake. Eh? Mimi sasa hivi ningekuwa umenizalia mtoto au watoto, na mimi ningebeba mzigo wangu. Wale watoto ni wangu. Sasa unaniletea watoto wa baba yao, ana kazi yake, ana mke wake, ana familia yake. Unaniletea mimi hapa. Kitanda chenyewe ni hiki, watoto unawajaza watalala hapo chini.
Unashindwa kufikiria. Alafu Neila, badala ya kuniacha nipumzishe akili yangu, niamke vizuri, unaniamsha hata kuja kucha kuja pambazuka vizuri, unaweza kunielezea vitu ambavyo ni vya jana vimeshapita. Kwani kuwapigia watoto simu kuuliza kama wamefika hawajafika? Si wamefika? Si wamefika? Nini shida?
Basi nimeshatambua ni mbinafsi.
Neila,
Vipi wewe ni mbinafsi?
I say tutazinguana hapa. Usije kuniambia mimi ni binafsi wakati wewe unaishi kupitia mimi. Sio, unanielewa? Ubinafsi upi sasa? Ubinafsi upi?
Huko ni wachukua watoto wangu. Wamekukosea nini?
Neila, mimi niwachukiaje sasa? Hapo unahisi nichukia design gani? Nakwambia hali ni ngumu. Eh? Hali imekaa tofauti tofauti. Kwani kipindi cha mwanzo nilikuwa si nilikuwa na participate vizuri tu. Sasa hivi nakwambia mazingira yamebadilika, hali ni ngumu. Ubinafsi gani sasa? Kuna kitu unanifundisha.
JP, mimi nashukuru. Nashukuru kwa kila kitu.
Saa ngapi sasa hivi?
Yaani mimi naongea na wewe unashika simu. Ni dharau.
Sarawi.
Kwani mimi nimemaliza kuongea?
Endelea kuongea.
Sawa. Mimi na makosa, nisamehe. Watoto wangu kuja hapa kwako nisamehe.
Sikilize. Na unisikize kwa makini. Kama swala la watoto kurudi kwa baba yao limekuuma sana, fanya hivi. Hata wewe pia unaweza ukaamua kutoka hapa nyumbani, aidha kwenda kwa huyo baba ya watoto wako wewe, kwa sababu inaonyesha unampenda sana, ndio maana pia umemzalia. Alafu una maumivu sana, huna chochote cha kunifikiria mimi.
Sasa hivi umebadilika sana, umepatwa na nini?
Baki hapa.
Mbona mapenzi yanatufanyia vibaya? Yule kapenda asipopendwa kutwa analia.
Yaani kila wakati ni kugombana, ni kugombana, kuna maelewano.
Hitilafu,
Nini shida? Shetani gani ameingia?
hitilafu, hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana. Hitilafu, ila ugumu wa maisha umefanya umeachana. Hitilafu, hitilafu, ili mwenzako asipate.
Mama, unajua sasa hivi na kipindi kigumu. Ni wazi mitihani, mara ndugu, mara nirudi chuo, mara tena kinga, tena hilo ndo kubwa zaidi kabisa. Kinga mama.
Mwanangu, mtaani kuna maadui, ndio maana nakutafutia kinga mwanangu, utafurahi.
Sawa mama.
Sasa tunafanyaje?
Sasa hapo cha kufanya, chukua jiwe. Ukishachukua jiwe, tupia juu ya bati. Atakayetoka, kama akitoka mama yake useme mama yake ni chachandu kinyama. Lakini akitoka ni yeye, kama ni yeye, kamalize.
Basi ngoja kidogo.
Mama. Unasikia mawe huko juu?
Sidhani kama ni watoto wanapiga piga mawe huko juu, wanarusha michanga.
Kama ni watoto mama, acha tu nikawaangalia watoto walibeba bati letu.
Sawa mwanangu.
Wewe umepajuaje hapa?
Kwa sababu nakupenda. Nimeulizia ulizia watu huko wakanielekeza kwa hapa ndio kwenu, ndio maana nimekuja.
Lakini si nilishakwambia nipe muda kwa sababu sasa hivi niko busy na chuo. Ni kipindi cha mtihani.
Judith, mimi nakupenda. Natamani hata moyo wangu kungekuwa na uwezekano ningeufungua ukaona thamani yako kwangu. Mimi nakupenda, ndio maana najitahidi kuulizia ulizia watu huko. Hadi nimejua kwenu. Mimi nakupenda kweli Judith. Nielewe basi, au unataka nikufanyie nini?
Sawa, nimekuelewa. Alafu mbona kama hili sweta ni la Ilami? Alafu hata zile nguo za juzi pia. Mbona kama ni za kwake? Nilipokuangalia nikasema labda nguo zinafanana. Lakini hata hili sweta nalijua kabisa. Kwani nyinyi ni ndugu?
Yaani huyu mwanangu haelewi, nataka nimpe vitu vizuri kwa sababu hapa mtaani kuna maadui. Yaani hajaelewa tu. Siku akija akielewa atajua. Afu Binyendo akija akielewa na msichana hapa, hata mtafuna kweli mtoto wangu jamani. Yaani mbona nasikia anaongea ongea hapo, anaongea na nani? Ngoja nimwangalie.
Sisi Ilami tuna
He? Naona mama huyo anakuja.
sasa sikia.
Binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji.
Vipi James? Ameeleweka?
Yaani huyu kila siku ananiambia ataniambia ataniambia. Halafu mbona amesema hizi nguo ishawahi kukuona nazo wewe huko chuo?
Kakwambia hivyo?
Ameniambia hivyo kwa hizi nguo ishawahi kukuona nazo. Kwani wewe hujawahi kuzivaa kwenda nazo chuo hizi nguo?
Ah, hapo ndo tumebugi sasa.
Sasa ulinipaje nguo ambazo ishawahi kuzivaa huko shuleni akakuona nazo?
Sasa sikia, nguo sio issue. Wewe si unamkubali lakini
Ndio namkubali.
ataeleweka. Wewe cha kufanya usikate tamaa.
Mademu mjini mimi na yani kwa jinsi ninavyoona unapenda mwanaume anayebadilisha badilisha nguo. Sasa hivi ameshajua hizi nguo na kuwazimaga wewe. Sasa ndio imekuwa.
Nikwambie kitu, nguo sio issue, mademu akubwa hivyo. Nikwambia ataeleweka, atakubali.
Kwanza ishashindikana.
Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu.
Sasa shoga yangu, mwanaume mwenyewe kukuuliza kila siku ni mtu wa kulia tu. Hauna raha, hauna amani, bado umeng'ang'ana tu. Si uachane naye. Sasa mwanaume mwenyewe kukuuliza kila siku ni mapenzi au ni vita? Si ukae mwenyewe ulee watoto wako unashindwa nini? Mimi nakupa ushauri. Utaamua mwenyewe cha kufanya.
Mary, kwenye swala la kuachana na mume wangu, hapana. Alafu kumbuka, yule ni mume wangu wa ndoa. Je, na leo watoto wangu katika hali gani? Leo kuwa na baba huyu, kesho kuwa na baba huyu.
Yaani, mimi hapo ninachokushauri nini? Ni afadhali ukarudia biashara zako kwa unafanya unauza matunda, mboga mboga. Maisha yalikuwa ni mazuri. Hauli, hauteseki na ulikuwa unaishi maisha mazuri, burudani kabisa. Sasa hivi unakuja kuishi na mwanaume unakwenda kulia kila siku. Wewe unaona raha. Mwanaume mwenyewe kwanza hapendi watoto wako. Bado umemng'ang'ania tu. Na isitoshe, haujamzalia hata mtoto huyu mmoja. Na kama hutaki kubadilisha mwanaume basi zaa. Na wewe mwenyewe hapo unapo ulipo sasa hivi unajiona kabisa una watoto wako watatu, yeye mwenyewe hana hata kusingizia. Wewe kama tatizo liko kwake. Umeng'ang'ania tu hapo. Shauri yako. Mimi nakushauri ukitaka kunisikiliza sawa, ukitaka kuacha utajua wewe.
Kwenye swala la biashara ni sawa, Nitarudia biashara yangu kama zamani. Na pia nina imani ipo siku atabadilika.
Haya, kama iko siku atabadilika, vumilie. Akilala nje, vumilia. Akija asubuhi, vumilia tu. Akiamka asubuhi hajakuaga muondoka, usilie, wewe vumilia tu. Muombe Mungu mpaka siku ambayo atabadilika. Yaani kama ni mimi wala tajua mwenyewe, wewe endelea kukaa ulielie kila siku, mwisho wa siku ufetuke hapo ukiwa kichaa, hamna mtu wa kukusaidia. Mimi ndo nimeshakwambia.
Kwa hiyo unanisema tena. Yaani uko kama vile unafurahia maisha ambayo naisha, si ndio?
Mimi sikucheki. Haya ni maisha kila mtu anapitia. Lakini shoga yangu wewe umezidi. Hata siku moja sikuoni ukiwa na furaha na kila siku unalia tu. Sikuoni unatabasamu, sikuoni kila siku ukija kwangu unaliaga tu. Mtu mzima kabisa je nilize mimi ndani kila siku, kila siku nikuliaga tu. Mimi hata siwezi, mimi ningeshaondokaga. Sijui mwenzangu, wewe kama unaweza kuvumilia, vumilia, lakini ingekuwa ndo mimi. Ah, kama siwezi. Nije nife na pressure mimi na ukubwa wote.
Mary, mimi nashukuru. Naomba nikuache.
Haya shoga yangu, wewe endelea kusikiliza ushauri niliokupa, kama utaufanyia kazi. Haya. Endelea kulia, haya.
Bibi
Yaani mtu kila siku ni kulia, ni kulia. Mimi sijui kumuonaga mkija kwangu ana amani, anacheka. Kila siku kulia kisa mwanaume. Huyu mwanaume hivyo kumpeleka wapi? Haka mimi siwezi mimi.
ana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia hitilafu. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana, hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana, hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga, hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani,